Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasasabu nane club unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yes, karibu sana mwana entertainment, mfuatiliaji wa habari zote ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana za sanaa na burudani hapa TZ bwana. Leo nimeamua kudondosha hii hapa ambayo inafanya vizuri zaidi. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Bongo Flava, utakuwa umekutana kijana ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, sio mwingine ni huyu hapa.
Habari gani kaka, nami unanisikia? Mi mzima wa afya, mambo Mungu anasaidia. Toka ulipotwacha umatutu nazidiwa, bibi pressure pressure na yakatangulia.
Tayari sana ndugu yangu, na kipaji sana Fonda, mimi nikupe hongera sana.
Asante. Azwena sasa kawachotara, sio tena chosimangara, ngozi kachubua we mzungu, anavuta na sigara, mara keko mwanamnyamara, anachezesha tumya mara, kutona isugua kipeperungu, tena peku bila ndara. Mimi namshukuru sana tena sana.
Kwa ajili yake najua unaweza sana.
Fazababu talewe nakushukuru sana, sina ya kukulipa ila Mungu akuzidishie.
Wazazi.
Bana, mambo yalikuwa hivyo. Babu Tale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, kwa mara ya kwanza anaenda kukutana na Founder TZ, mtoto fulani hivi ambaye alikuwa ni mkimbizi, lakini kipaji chake waungwana baada ya kuwa amekiona wakawa wanamsupport kwa hili na lile, mwisho siku maisha yake yaweze kufika sehemu ambayo alipokuwa anatarajia. Lakini pia bwana, baada ya kuwa clip zake mbalimbali zime trend kwenye mitandao ya kijamii, Babu Tale aliweza kuona moja kati ya clip ambayo alikuwa anaimba, na mwisho siku aliweza kuli apply ile message, akaandika kuwa kijana yote, mtu yote ambaye atakuwa na amemwona huyu kijana mwambie aje tukutane naye, nina jambo naye. Na mwisho siku kijana aliweza kusafiri kutoka kule kwao mpaka mwisho siku akaja akatinga Dar. Ana siku mbili tangu afike Dar, na mwisho siku baada ya kufika Dar, siku ya kwanza alifanya interview pale Wasafi akiweza kukutana na Babu Tale. Lakini leo bana, kwenye kipindi cha The Switch ameweza kukutana na Babu Tale live. Kama unavyojua ile kitu, hamu yako ya kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta, mwisho siku unakuja kukifanikisha kwa wepesi fulani hivi, inakuwa inatia faraja. Babu Tale alikuja akaonekana kama vile anamshika moyo, anajiuliza vipi moyo unadunda ni baada ya kuwa umekutana na mimi, vitu kama hivyo. Lakini Babu Tale ni mtu ambaye amekuwa anasupport vijana wengi sana hapa mtaani. Kama unavyojua ni moja kati ya meneja ambaye anamsimamia msanii mkubwa zaidi hapa Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Nikizungumzia Diamond Platnumz, mtu ambaye amefanya mpaka Diamond Platnumz anafika ile sehemu ambayo tunazungumzia Watanzania tunajivunia kitu ambacho Diamond anacho, sio mwingine ni Babu Tale. Babu Tale amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anashika vipaji vingi sana hapa Tanzania, kama vile alivyokuwepo Ruge bwana. Ruge ambaye ni moja kati ya watu ambao aliweza kusaidia vipaji vingi sana hapa Tanzania vikaweza kujulikana. Lakini kubwa zaidi watu wanaweza kujiuliza nini ambacho kimekuwa cha special sana kwa huyu kijana kutoka kule ambaye alikuwa kwenye kambi ya ukimbizi. Nini ambacho kilikuwa cha special zaidi kwake? Cha special zaidi kutoka kwake ni kipaji ambacho Mungu ameweza kumbarikia, lakini pia ni moja kati ya kijana ambaye anaonekana ana ndoto siku moja awe msanii mkubwa. Kama unavyojua bwana, yeye anatamani siku moja afanye na Diamond Platnumz, afanye na Mbosso, yani mtu yote ambaye yuko pale Wasafi, kwa sababu aliulizwa moja ya swali kuwa wewe unatamani ufanye na nani collab, akasema kuwa mtu yote ambaye atakuwa tayari pale Wasafi mimi naruka naye kwa sababu nina kipaji. Lakini pia ameonekana kuwa anapiga challenge nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ana uwezo mkubwa sana kuweza kuimba cover za wasanii. Kwa hiyo ni kitu ambacho amebarikiwa na Mungu, na baada ya kuwa amebarikiwa na Mungu, mwisho wa siku amekutana na mtu sahihi, so mwingine ni Babu Tale. Babu Tale nadhani anaweza kusupport kipaji chake kuweza kujulikana, hata kama sio sasa hivi, mwisho wa siku ataweza kumuingiza kwenye, atamuendeleza kwenye elimu yake. Kama unavyojua alikuwa ni mkimbizi, kwa hiyo bado elimu yake ina misuko misuko fulani hivi. Kwa hiyo sasa hivi mambo atakuwa fresh kwenye familia yake, kwa sababu kama ushakutana na mkubwa ambaye anasimamia mwanamuziki hapa Tanzania, Diamond Platnumz ambaye ni meneja, lakini pia achana na meneja, ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki ambaye mpaka sasa hivi anafanya hivyo kazi, lakini mwisho siku hajaacha mziki, bado anaendelea kumsimamia Diamond Platnumz aweze kufika sehemu mbalimbali. Kama tunavyoona Diamond Platnumz amekuwa na show mbalimbali za nje, amekuwa Marekani wapi, lakini alikuwa Guinea, lakini alikuwa wapi. Kwa hizo show zote ambazo Diamond Platnumz anatembea, huyu Mnyamwezi ndo anasimamia, sio mwingine ni Babu Tale ambaye anahakikisha kila kitu kinaweza kusonga. Mimi nikaona sio mbaya sana naweza kupitia kwenye comment Wanyamwezi wanasemaje baada ya kuwa surprise amefanyiwa Founder TZ. Huyu anakuambia anaitwa Tom, anakuambia asante Mungu. Huyu alikuwa anamshukuru Mungu wake baada ya kuwa Babu Tale amekutana na kijana. Anasema da hadi raha japo baadaye wangekupanga. Anasema kuwa japo wangekupanga baadaye, lakini hadi raha baada ya kukutana na Babu Tale. Lakini huyu ameweka alama anaitwa Mkenya King, ameweka alama ya kupongeza. Lakini kuna huyu hapa anaitwa ameandika nice sana hii. Lakini huyu hapa anakuambia ameweka alama ya kupongeza. Huyu anakuambia huyu Babu Tale ana roho nzuri sana, huyu jamaa atafika mbali. Hizi ni baadhi ya comment ambazo watu bado wanazidi drop kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa amekutana na official Babu Tale kabisa mwenyewe kwenye kipindi cha The Switch. Kama unavyojua kijana, unaweza kuwa na ndoto zako, mwisho wa siku unataka kuzifanikisha, lakini kuna kitu kidogo tu ambacho kinakuwa kinasababisha vijana wengi sana wasiweze kutimiza ndoto zao. Lakini mwisho wa siku Founder na wewe ameweza kujipata kwa meneja ambaye ni meneja ambaye anasimamia muziki wa Bongo Flava kwa big artist au big giant of Tanzania, sio mwingine ni Diamond Platnumz ambaye kila siku, kwa usishangae siku moja unashangaa kolabo ya Founder TZ na Diamond Platnumz, au unashangaa kolabo ya Founder TZ na Mbosso. Kwa hiyo hivyo vitu vitakuwa ni vya kawaida kwake, lakini naamini kuanzia leo baada ya kuwa amekutana na Babu Tale maisha yake yatakuwa ni safi kabisa. Lakini kama unavyojua Founder bana alipewa ofa ya kuweza kuzunguka Wasafi Festival ambayo inazunguka karibu mikoa 32 yote. Kwa hiyo Mnyamwezi atajivunia kitita cha pesa nyingi sana, kwa sababu tunajua kiingilio cha Wasafi Festival msimu huu ni dili, ni hela ndefu sana. Kwa hiyo baada ya kuwa maokoto yamefanyika sehemu mbalimbali, Mnyamwezi anaweza kujipigia hela ndefu sana. Kwa hiyo tunatarajia makubwa sana ambayo ataendelea kutudondoshea, lakini pia sisi tuko hapa kuweza kudondosha habari zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Lakini kitu ambacho kimesababisha mimi kudondosha hii habari kuhusiana na Founder TZ kuweza kukutana na ndoto au dreams, yani ndoto yake ambayo alikuwa anawaza kwa muda mrefu ni kitu gani ambacho afanye, lakini mwisho siku akaona muziki wangu ili uweze kwenda lazima nikutane na Babu Tale, na ndoto yake naona kama leo imetimizwa, na Babu Tale ametinga moja kwa moja kwenye kipindi cha The Switch kwenda kukutana na Founder TZ. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi ambayo atakuja kwa Founder TZ. Usije kushangaa anakuja kuteki nafasi ya Diamond Platnumz siku moja hapo mbeleni, kwa sababu bado umri wake ni mdogo. Kwa hiyo tunatarajia makubwa zaidi kutoka kwake. Lakini pia na wewe ambao unanifuatilia sasa hivi kupitia BinaTv, unaweza kudondosha hapo notification utuambie ni kitu gani ambacho unatarajia kutoka kwa Founder TZ baada ya kuwa amekutana na Babu Tale. Ni kitu gani ambacho kifanyike ili kuweza kusogeza muziki wake, lakini pia ni collab gani ambayo alikuwa anatamani ije baada ya kuwa amekutana na Babu Tale, kwa sababu yeye Babu Tale ndio asimamia wasanii wakubwa zaidi hapa Tanzania, ukiwatoa Alikiba na wakina Harmonize wakina Rayvanny, lakini wote wako ndani ya uwezo wake. Lakini pia akihitaji kufanya nao collab, akihitaji kufanya collab na Diamond Platnumz, akihitaji kufanya collab na Mbosso, akihitaji kufanya collab na Zuchu, uwezekano upo, kwa sababu Babu Tale ndiye anasimamia Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ndo amesaini wakina Zuchu, wakina Mbosso, wakina nani. Kwa hiyo kila kitu kiko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo mwenzetu Founder TZ amejipata moja kwa moja. Lakini pia na wewe una comment yako, dondosha hapo comment, mimi nitarudi kupitia comment yako ambayo utakuwa umeandika kupitia BinaTV, utakuwa umetisha kinyama. Bye bye mwana Bina Update.